Pia meza ni shilingi 4,000. Sasa huyu ambaye anatumia meza ndogo, yani mwingine ana kasehemu kadogo, naye anatakiwa alipie shilingi 4,000. Mwingine analipia anatumia kutokana na ukubwa wa eneo lake, anatumia meza tatu, maana yake anatakiwa alipe shilingi ngapi? Jambo ambalo kwenye masoko yetu ya Tanzania au masoko yetu ya Arusha hakuna soko linalolipa ushuru wa shilingi 4,000 kwa siku kwa mfanyabiashara, kwa sababu hawa hatuwezi kuwaita wafanyabiashara, ni wamachinga. Sasa hao ukiwaita wafanyabiashara Bakhresa utamsemaje? Hilo ni moja, lakini mbili, meza pia ni kubwa kwa urefu wa kwenda juu. Yaani wafanyabiashara hawa hawajagoma kulipa ushuru mama, ila wanachogomea bei ya meza, ukubwa wa meza, yani ukubwa manake urefu wa kwenda juu meza. Wewe unapoenda kuchagua mama, unaenda kuinama chini kidogo, ndio maana zile nguo za mtumba lazima uiname chini. Sasa zile meza ziko hapa, maana hata ukitafuta na Mungu kakujalia na wewe kimo chako, yani ukitafuta ile nguo, ile meza mama inakufikia hapa magoti kwenye nini ya meza. Sababu ya kugoma kutumia meza ni bei ya meza. Hawa wanalipa meza ushuru. Kuna meza za halmashauri, labda turudi nyuma, kuna meza za halmashauri zipo hapo na zinatumika, wanalipa ushuru shilingi 1,000. Hawajagoma hawa, wanachogoma ni shilingi 4,000, wanaitoa wapi?
Hakuna atakayepigwa bomu. Sawa. Askari watakuja hapa, watashirikiana na nyinyi kuweka meza kwenye sehemu nzuri kwa utaratibu. Wanakuja naongea nao. Hapana, nimeshawaambia. Zoezi liwe shirikishi. Ndio. Sawa. Kwa hiyo kwa saa hizi ninaomba tuziweke pembeni kidogo ili baadaye tutakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na viongozi wa soko. Kwa hiyo mkusanye hayo maoni vizuri na wataalamu watakuja kupita sasa kusikiliza hayo maoni yenu, alafu tuone tunawekaje huo utaratibu.